Afande, Afande Kiroboto. Kuna mtu eti amekuja kushtaki kituo cha polisi. Eti anasema kuna mtu amekunywa dawa ya panya. Sasa dawa ya panya inafanya nini? Halo. We kijana, ujambo?
Sijambo bwana.
Amkia, hii ni serikali, mnatakiwa uamkie.
Shikamoo.
Maraba, maraba. Sasa mbona unaonekana unakunywa pombe asubuhi?
Bwana mkubwa, iso pombe.
Sio pombe wapi? Sio mbona kama kasmati jini yako? Sio kasmati jini yako.
Kikopo nini nikakikata, design nikatia maji, si unajua tena nimechili.
Sawa, acha kuongea ongea. Unajua ni kosa kisheria. Ukisoma kifungu namba 961A waraka wa amani karibia na Waefeso pale, ni kosa kisheria kunywa pombe asubuhi. Sasa kwa nini wewe unakunywa pombe asubuhi? Mbona kama kasmati jini yako?
Niki kikopo tu cha smart nini nimekichukua nimekikata vile nimetia maji kutulia tu kisela, si unajua.
Huyu anadhalilisha taifa huyu.
Kweli?
Kifungu namba 361B halmashauri ya jiji, ni kosa kisheria kijana kama wewe kuto kufanya kazi, huko ni kudhalilisha taifa. Nikikupeleka kituoni kwa kosa la kuto kufanya kazi, tutakupa kesi ya kichwa. Kama una laki atupe shilingi ngapi?
50 tu.
Ah, sawa, utatoa laki. Kwa 50 hela gani? Utatoa laki.
Mimi afande sina kitu.
Oh, sikia. Hapa inabidi tukomae hapa, tusipokomaa tupate kitu. Utatoa laki. Haya, sawa. Hebu hii sio pombe kweli?
Mkubwa ya maji.
Hebu tuone. Sasa hebu piga kidogo ujue go.
Ah, tunavunja sheria bwana afande.
Sasa tunaonjaje sasa? Utajuaje kama hii ni gongo au sio gongo? Utajuaje sasa? Hebu nusa.
Mbona sikaufa maziwa?
Harufu ya maziwa. Hii we kijana, hii sio pombe, usije ukaisumbua serikali. Serikali haisumbuliwi.
Mkubwa hiyo sio pombe.
Sawa, ngoja tutajua. Sije kawa tunanyia hapa afu kumbe ikawa ni pombe.
Usilambe bwana.
Ah, sirambi bana, mimi ni serikali bana, narambaje pombe bana, acha ujinga wewe. Eh? Mimi nanusa tu. Haya kijana, bahati yako. Mimi mwenyewe nasikia harufu ya tomato. Bahati yako. Sasa tunafanyaje kuhusiana na hiyo kosa ufanye kazi unakaa kaa tu? Hebu tupe 5,000 hapo.
Mkubwa mimi sina kitu, mimi unajua pengine.
Alafu kuna kodi ya kichwa. Kila mtu anatakiwa alipe kodi ya kichwa. Unaijua kodi ya kichwa? 700,000.
Mimi nakusikia wewe mkubwa kwa sababu sheria.
Inakuja hiyo ni 700,000. Sasa huna hata 3,000 hapo.
Mimi sina kitu mkubwa, mimi ndio maana nimetulia hapa nini napiga maji.
Haya, haya, acha kuongea ongea sana. Haya. Vijana kama hawa ndio wanakuwaga vibaka. Fine. Mbona toba dabai. Mbona kidole kinacheza cheza hiki?
Nini?
Kidole kimekuwaje tena?
Ah, afande, sio gongo ile.
Kwa hiyo nataka kuniambia kidole kimelewa au?
Itakuwa.
Hii itakuwa ni gongo ile.
Eh.
Aro, wewe kijana. Ah,